Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Naam, takribani zimepita siku kadhaa ambazo zimepisha michuano mbalimbali ya kimataifa, na kama tunavyoweza kufahamu ligi soka Tanzania bara, watu wengi sana, viwanja mbalimbali vilipumzika, namna gani ambavyo macho na masikio yalielekezea katika michuano ya kimataifa. Kwa upande wetu wa nchi ya Tanzania hapa, kongore kwao wachezaji waliowakilisha bendera ya Tanzania Taifa Stars kwa kuweza kuipeperusha vyema zaidi bendera ya Tanzania kwa kufuzu michuano ya AFCON 2025. Hilo ndio lilikuwa jambo kubwa zaidi mwezi Novemba, na namna gani ambavyo tumeendeleza soka kwa burudani zaidi, lakini haikuwa mwisho, bali kulikuwa na michezo mbalimbali ambayo ilikuwa inaendelea huko. Ligi soka Tanzania bara imerejea tena kwa kishindo. Tumeweza kuangaza michezo mingi ambayo imeendelea. Tumeweza kuangaza namna gani ambavyo afya ya msimamo wa ligi 2024 2025 unaendelea kubadilika. Sasa hivi tunaizungumzia msimamo wa ligi ambao juu kileleni yupo mwekundu wa Msimbazi Simba ambaye amemaliza pale vita yake dhidi ya Pamba Jiji TP Lindanda kutokea kule jijini Mwanza na kuondoka na alama tatu kumpa ubabe zaidi wa kuendelea kusalia kileleni akiwa na alama 28, huku akiendelea vyema kupeperusha bendera ya Simba, na mwenyewe anakuambia anachoangalia sasa hivi ni michuano ya kimataifa. Lakini hiyo sio habari kubwa ambayo imenifanya mimi nisimame hapa nilipo. Hii ni ardhi ya Tabora. Namna gani ambavyo sisi PMTV hakuna tunachokiacha. Tukisema tunazungumza michezo ni kwamba tutakusogezea habari zote za kimichezo, tutakusogezea yale yote ya kimichezo ambayo wewe mtazamaji na mfuatiliaji wetu inabidi ya kufikia kwa wakati na kwa muda sahihi kabisa. Picha ya nyuma yangu si jengo ambalo pengine ukasema ni soko ama ni namna gani ambavyo kama unavyoweza kulitazama. Huu ni uwanja wenye historia kubwa zaidi. Ni uwanja ambao ukimuuliza mwanasiasa yoyote anaweza kukupa historia yake. Ni uwanja ambao ukimuuliza mwanasoka yoyote atakupa historia yake. Ni uwanja wa Ali Hassan Mwinyi uliopo huku mkoani Tabora. Huu ni uwanja ambao wenye miaka enzi na enzi, una historia nyingi sana hapa. Michezo mingi ambayo imekuja kuchezwa hapa, namna gani ambavyo wanasoka wanaufahamu vizuri. Wale waliotoka na tabasamu wana historia nzuri hapa, wale waliotoka na vilio wao pia wana historia sio nzuri hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi tangu miaka hiyo 1987. Tunazungumza umri wa mtu ambaye mpaka sasa hivi aidha tayari amekwisha itwa babu ama bibi. Kilichomleta kikubwa hapa leo ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo wenyeji wa uwanja huu Tabora United wenyewe wanakuambia walima asali. Hawa ni wafugaji wa nyuki kutokea huku mkoani Tabora wakimkaribisha hapa mpinzani wao leo hapa Mlima Alizeti. Wakulima ndio wanakutana hapa, wale ambao wana faida kubwa zaidi katika nchi yetu ya Tanzania, wenyewe wanakuambia waongeza uchumi wa taifa la Tanzania. Tunazungumzia Tabora walima asali, tunazungumzia Singida Black Stars walima alizeti kutokea kule mkoani Singida. Wanakutana hapa wote wawili hawa wakija kuoneshana ubabe, nani ataweza kufanikiwa kuondoka na alama tatu leo hapa, nani ambaye amejipanga vizuri kuhakikisha ya kwamba anaenda kujikita zaidi kwenye ubora pale ndani ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tabora yeye akishikilia nafasi ya sita huku akiwa na historia nzuri ya mchezo wake wa mwisho. Ameandika na historia kubwa zaidi takriban misimu mitatu mfululizo. Watu wengi walikuwa wanazungumzia nani atamfunga paka kengere. Si paka kama ambavyo tunamzungumza hapa, tunamzungumza Young Africa ambaye Tabora yeye juzi pale katika dimba la Azam Complex kule jijini Dar es Salaam ametoka kuandika historia nyingine kwa kumfunga Yanga tangu msimu uanze, akiwa na historia kwamba hakuweza kupata mbabe licha ya Azam FC kuweza kunyang'anya alama tatu naye katika uwanja wake wa nyumbani akimfunga Yanga pia, lakini Tabora aliondoka na ushindi wa magoli 3-1 huku wakiondoka kifua mbele. Kauli yao mbiu wenyewe wanakuambia nyuki hakumbatiwi, nyuki hapigwi busu. Je, watakuja kumwambia maneno haya leo hapa Singida Black Stars? Nao pia wanakuambia wanataka kurudisha heshima. Nafasi ya 4 ndani ya msimamo wa ligi ndio hapo sasa. Tulikuwa tunazungumzia Singida ambaye yupo nafasi ya 3, lakini tumeiona jana Azam FC nayo pia imeweza kuchukua nafasi ya 4 ikiwa na alama 24, huku Singida yeye akiwa na alama 23. Je, leo ataweza kusogea pale ambapo wababe wapo? Tunafahamu Simba na alama 28. Aidha Singida akifunga mchezo huu wa leo, tunaizungumzia Singida ambayo tena kuwa nafasi ya pili ambapo Yanga ana alama 20.
Na 5 tu, lakini kama akiweza kupoteza mchezo huu wa leo, tutazungumzia Singida ambayo itaendelea kusalia ndani ya nafasi ya 4 huku Azam akiwa nafasi ya 3. Tunakuja kuzungumza hapa kwa kina zaidi na kwa uzuri ndani ya PMTV utayapata yote ya kimichezo ambayo yanasogea hapa, lakini nikukumbushe sisi bado tunapewa tabasamu na PMBet. Wenyewe anakuambia endelea sasa, usiendelee kujiuliza maswali. Tumia mchezo huu wa leo kwa ajili ya kubashiri michezo yote inayoendelea ndani ya Super Royal Sport, ambapo una nafasi kubwa zaidi ya kubashiri ndani ya www.pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Wajanja wanakaa huko, wajanja wanajishindia pesa kila wiki, wajanja wanaondoka na magari kila baada ya wiki 5. Ni Toyota IST kwa kuweka ubashiri tu ndani ya Super Royal Sport. Mimi naitwa Kaina, ambapo nipo hapa nimejikita huku Mwanza. Namna gani ambavyo wanatabora Wanyamwezi watanikaribisha na kuweza kuyapata yote kimichezo kwa uzuri zaidi. Nipo sasa hivi ndani ya dimba la Ali Hassan Mwinyi. Je, wewe upo tayari kuyapata yote yanayoendelea huku? Ungana nasi nikiwa pamoja na Moxin Abu Kimonji, naye pia yuko vizuri zaidi pale mjini Instagram. Utampata hivyo kwa ripoti zote zinazoendelea huku, anakusogezea kwa muda na kwa wakati sahihi kabisa. PMTV, hakuna kitu kitachoachwa.